Ndugu zangu, nilishasema na nitarudia tena, vita ya Mashariki ya Kati itaisha tu pale Marekani atakapoondoa vifaa vyake vya kijeshi. Kwa hiyo haya tunayoyapata ni maudhui ambayo Marekani anatupa ili tuendelee kuyatolea ufafanuzi. Lakini vita ya Mashariki ya Kati itaisha tu pale Marekani ataondoa vifaa vyake vya kijeshi. Kuna watu hawaamini kwamba kuna siku Marekani ataondoka Mashariki ya Kati. Ukiwa una akili hiyo, huijui historia ya Uingereza. Yaani nguvu ya Uingereza kipindi anaitawala dunia, hata Marekani hajafikia robo robo, kwa sababu Uingereza alikuwa anatawala akiwa kwenye nchi husika, tunaita territorial control, yaani yuko pale kama mmiliki na ameandika sheria za umiliki wa mali yako wewe. Ndivyo Mwingereza alikuwa anatawala. Je, Marekani amefika asilimia ngapi kufika ile level ya Uingereza? Marekani anaitawala Venezuela, Mexico na Canada. Hiyo Cuba bado hajaimiliki. Kwa hiyo ambaye huamini kuna siku Marekani ataondoka Mashariki ya Kati, nenda tulia, tuliza miemko, soma historia ya Uingereza ndio utajua kwamba, yani usisome hata historia sijui Roman Empire, sijui Persian Empire, soma tu historia ya Uingereza. Achana na Ureno, Spain, Uingereza tu itakupa jibu kwamba siku si nyingi Marekani ataondoka Mashariki ya Kati. Swala la muda, kwa sababu watu wanaofuatilia uchumi wanajua deni la Marekani lilivyo kubwa sasa hivi, yaani ni bomu linalosubiri kulipuka. Sasa tuchambue haya maudhui ambayo Marekani ametupa. Kingine nataka niwakumbushe ndugu zanguni, mimi ni mtu napenda kuongea kwa mifano hai. Sasa ninapotoa mifano hai, wengine wanakasirika, wananiambia sijui mipasho nini. Media ziko nyingi ndugu yangu. Najua unalipa fedha yako kunitazama mimi, hata kama unatumia wifi ya ofisini au wherever, lakini ni fedha. Sasa ndio maana mimi simwambiagi mtu subscribe, hapana. Kama naongea kitu chenye kukuongezea wewe maarifa, wewe utarudi kunitazama tu. Ndio maana sikwambii subscribe sijui no. Kama naongeza thamani kwenye ubongo wako, automatically utanitazama. Hii ndio dunia tuliyofika. Maudhui ya mtandaoni ni kama biashara ya chakula. Anayepika chakula kizuri, wateja wala hawatafuti, watakwenda tu, wataitana wenyewe. Kwa hiyo ndugu yangu ambaye hupendi mimi nitoe mifano, wale wanyonge wangu, please please, mimi sikulelewa na kihistoria historia, kiuraia uraia, nililelewa kisayansi. Unavyopata valid example, wape watu, kwa sababu kumbuka tuko kwenye mchakato wa kulikomboa taifa letu kwenye misingi mibovu. Kila mtu ana ushahidi, kila uongozi unaingia na watu wake kuwapigania watu wake. Hakuna uongozi ulioingia katika nchi hii kuwapigania Watanzania isipokuwa watu wawili, Nyerere na Magufuli. Bas, the rest walikuwa na the bunch of their people fighting for them. Ndio maana walituharibia haribia vitu vingi sana. Kwa hiyo tuko kwenye process kwanza ya kubadilisha mfumo. Kwa hiyo tuwe wavumilivu, nikiwa naongea kitu natoa mifano hayo, usikasirike. Turudi kwenye hizi hadithi za Trump. Tumefikafikaje hapa? Vita imeanza pasipo taarifa rasmi kwamba tumerudi vitani. Hii ni vita, yaani usijiumize kichwa, tuko kwenye ceasefire. Haya, mwingine kaenda bungeni, waziri wa mambo ya nje Marco Rubio. Unajua bunge la Marekani ndio linalotufundisha na sisi namna ya kuendesha bunge letu. Ngonjera, kurushiana maneno huku raia wanaumia. Alafu wako diaspora wanajifanya wanaijua Marekani kuliko sisi tulio Tanzania tunavyojua Marekani. Diaspora na matatizo. Yaani unajua Dar es Salaam, wanaoijua Dar es Salaam sio Wazaramo, ni wageni. Hivyo hivyo mimi nataka niwaambie wale diaspora, sisi tulio huku nyumbani tunaijua hiyo Marekani yao kuliko wao walivyo pale Marekani. Kwa hiyo watulize hizo stress zao. Najua wanalipwa hela kutugombanisha huku, lakini wawe makini. Tuanze na Rubio anayedai kwamba vita imeisha. Juzi na jana Rubio alikuwa bungeni, wanasema kutestify. Kwa kifupi ni kutoa maelezo ya kinachoendelea kwenye uwanja wa mapambano. Anadai vita imeisha. Kumbuka Marekani bunge ni uwanja wa ngonjera, kwa sababu hawabadilishi sera, wako pale kupigania maslahi ya mabepari wao. Kila mbunge ana bepari wake. Ikulu na Congress wameshatuambia Wamarekani wenyewe, Ikulu na Congress zimenunuliwa na kina nani? Na Waisraeli. Wamarekani wenyewe wenye uchungu wao, na sio Marekani wa kawaida.
Military expertise, watu waliohudumu serikalini kabisa ndio wanatuambia hayo maneno kwamba ikulu na bunge ya Marekani vinamilikiwa na Waisraeli. Watu waliohudumu katika ngazi kubwa za kiserikali. Douglas McGregor alikuwa ni mshauri wa Trump kwenye msimu wa kwanza wa Trump serikalini. Anakuja anatuambia serikali ya Marekani yote, bunge lote linamilikiwa na Waisraeli. Tunataka ushahidi gani? Unataka Mange Kimambi akwambie demokrasia ni nzuri? Kama Wamarekani wenyewe watakwambia kwamba bana, hapa sisi ni mateka, hapa sisi ni watumwa, wanaomiliki nchi ni Waisraeli. Unataka Mange Kimambi akuhubirie demokrasia na uhuru wa kuabudu? Sasa msikilize waziri wa mambo ya nje anachokisema kwamba vita imeisha. Anaulizwa kama vita imeisha, ameshinda nani? Sisi tunakwenda kiushahidi. Anakwambia tumeshaharibu kila kitu. Msikilize hapo.
Okay, I will take you at your word. If the war is over, I have a simple question. Who won?
First of all, Epic Fury is over, which is what you would consider the war. That operation is concluded.
So you agree it's a war, then?
No, those are hostilities. They called it a war. I'm just responding to the Senator Booker's question.
Okay. Mr. Secretary, you can change the name of the operation. It doesn't change the fact that the strait is still closed and my service members and all of our service members are still in harm's way.
Yeah, but that's not. No, but that's not what you asked me.
The war is not over. But I'm agreeing with you. Okay, fine. We're taking you at your word. The war is over. Who won?
But first of all, you're not taking me at my word. It's a fact. We're no longer conducting sustained strikes inside of Iran to degrade their military because Epic Fury is over. The second point is on the question of who won, I can tell you this. We defined victory. We defined victory as destroying their defense industrial base, significantly reducing the number of missile launchers that they possess, significantly reducing their stockpile of drones, and we achieved all of those in addition to destroying what they had left of an air force and wiping out their entire conventional navy. Those are all gone.
Umeona hizo ngonjera eh? Ndio ambazo hatuzitaki sisi. Watu wanaumia, alafu mtu anakuambia vita imeisha. Haya, twende kwa Trump anasemaje? Ni kitu gani kinachoendelea? Anakuambia negotiation is going well. Yaani maridhiano mbona yanaenda vizuri tu. Msikilize.
The negotiation itself has gone very well, actually. Very well. Mr. President. It could happen. I mean, if it happens, and it might not happen, who knows? But if it happens, it could happen like over the weekend.
Nini tafsiri ya waziri wa mambo ya nje na tafsiri ya Trump wakati vita inaendelea? Wanaonifuatilia nimeshaweka wazi. Kauli za Trump ni za kucontrol masoko ya hisa na bei ya mafuta. Hicho tunakijua. Kwa hiyo hatuhitaji tu discuss zaidi, wote tunajua. Sasa tumefika fikaje hapa ndo watu wanataka wajue. Wamarekani si wamesema wako kwenye ceasefire. Mmoja anasema ceasefire, mmoja anakuambia vita imeisha. Tumuelewe nani? Sisi tuna akili, tunajua vita haijaisha. Haijaisha mpaka iishe. Sasa kwenye hii ceasefire yao ya kimchongo mchongo kwamba Marekani anataka Iran asifanye kitu chochote katika shamba lake kama ni masuala ya military, yani jambo lolote la kimaendeleo Iran anatakiwa kulifanya. Ndio maana ceasefire. Kweli hata wewe ungekubaliana na hicho kitu. Sasa kuna kisiwa kinaitwa Qeshm pale Hormuz. Hichi kisiwa ni ngome ya kijeshi ya IRGC kuicontrol Hormuz. Wamarekani wanajua. Kwa shughuli zote za kijeshi zinazoendelea pale, Wamarekani wanaziona. Wamarekani wana vyombo vyote, si ndio? Drone, satellite, kila kitu. Yaani wanaona kila kitu kinachoendelea pale. Kwa hiyo wakati Iran anarekebisha mambo yake pale kujilinda, kwa sababu anajua vita haijaisha, tuko kwenye ceasefire, ndio Marekani anavyomshambulia. Wewe ungefanyaje kama wewe ni Iran? Unapiga kule mashambulizi alikotoka. Mashambulizi yametoka wapi? Kuwait, Bahrain na sijui nani mwingine amepigwa hapo. Wamepigwa kama watatu. Lakini tunajua Kuwait madhara ni makubwa. Kuwait hajaanza kupigwa jana. Kuwait ilipigwa kama siku 4 zilizopita, sijui 5. Sijui kama niliripoti. Na za ndani kutoka Marekani wanasema kuna wanajeshi walijeruhiwa. Yes, mashambulizi ya kwanza katika military base za kijeshi za Marekani Kuwait, kuna wanajeshi walijeruhiwa vibaya sana. Taarifa za Marekani hizo. Kwa hiyo ikabidi Iran ajibu kulingana na ujinga wa Marekani akwambia self defense. Self defense, Iran alikushambulia? Hapana, nimempiga kwa self defense. Alikuwa anajiandaa kunipiga. Okay, maybe. Pia Wamarekani walishambulia meli ambayo ilikuwa inapita Hormuz bila kibali chao. Hii haijaisha mpaka iishe. Umeona eh? Pia Iran alishambulia destroyer ya Marekani. Hapo ndo Marekani wakaja fast akasema uongo, hajatupiga. Kumbuka wote wanajua hii vita tangia mwanzo, wanajua Marekani ni mandonga. Yeye hapigwagi, yeye anapiga.
Sasa hii kwamba navy destroyer yao imepigwa, wakaja fasta wakakanusha kwa taarifa hii hapa. Madai: Iran is now claiming it has targeted a US Navy destroyer in the Gulf of Oman. Ukweli ni huu. Iran is lying. US military assets at sea continue to fly, sail and operate safely unimpeded. Sasa tumefikaje hapa? Akili ya Marekani ni kucheza kamari ya kuifungua Hormuz peke yake. Tusijizime data. Yaani vurugu zote hizi, tuko kwenye ceasefire, vita imeisha, huku yuko pale pale hatoki. Anajaribu kuangalia kama anaweza kuifungua Hormuz. Asichokijua huyu bwana, wakati vita imechanganya, Iran ameshapata kasi vizuri, Marekani akakata moto, ndo akaomba ceasefire. Akili yake anakwenda kujipanga. Sasa hajui na mwenzake naye pia anajipanga. Yaani kuna vitu Marekani kama vile hana akili kwamba aliomba ceasefire ili kujipanga kwa sababu alipigwa zaidi. Kwa sababu usijizime data, aliomba ceasefire ni Marekani, na wanadai ceasefire yenyewe ilipatikana kwa China kuingilia. Yaani sio kwamba ceasefire wa Iran walikubali, hapana. Imebidi wale ambao wanasemezana na Iran, akina China, akina Urusi, wamwambie msikilize anachokitaka huyu. Lakini gari la Iran ndio lilikuwa limechanganya, halafu gari la Marekani ndio limekata moto. Sasa hivi anajifanya kwamba ameshakusanya nguvu, si ndio maana yake? Itaisha, ni swala la muda. Kwa hiyo wewe elewa tu kwamba Marekani anacheza kamari ya kuifungua Hormuz yeye mwenyewe. Hakuna negotiation zinazoendelea, vita inaendelea kama kawaida. Acha kusikiliza matango pori ya wanangonjera wa magharibi. Kumbuka hawa wanangonjera, hii mifumo ya ngonjera kwenye bunge la Marekani na wanasiasa wa Marekani ndio mfumo tunaojazwa na sisi Tanzania. Mfumo mbovu unatupa viongozi wabovu, taifa linakuwa ni la ngonjera. Angalia bungeni watu wanaongea ngonjera alafu hatoagi solution la matatizo yetu. CAG akisimama pale akiongea hasara tulioipata, watu wao wanafikiri CAG anamsemea Mtanzania. CAG anatengenezaga njia ya nchi kuuzwa, kwamba serikali imeshapata hasara kwenye ATC. Kwa hiyo anasimama mbunge ambaye mfano wa bunge wangu Baba Levo. Baba Levo ana elimu gani? Atakwambia tuwekeze. Ndio akili ya mbunge kama Baba Levo au Babu Tale, hata FA atakwambia kama tumeshindwa kujiendesha kifaida tuwekeze. Hawanaga plan B, hawataki kudig tumepataje hasara, akina nani wamesababisha hasara? Hapana, wao wanakuwaga na kauli moja, uza. Mfumo mbovu, viongozi wabovu, taifa bovu. Tumeletewa na nani? Na Marekani na Ulaya. Kumbuka siasa za magharibi wapumbaze watawale, siasa za mashariki kina China, kina ndugu zangu wale, wape elimu ya kweli ili iwe rahisi kuwaongoza, kwa sababu siku zote kiongozi anakaa mbele, anasema hivi na hivi na hivi tunafanikiwa. Magharibi hapana, magharibi wapumbaze watawale, mashariki wape elimu ya kweli ili iwe rahisi kuwaongoza. Umewapa watu elimu ya kilimo, wote wanalima vizuri, umewapa soko, nani atalia? Atalia njaa. Sasa tuko hapa kudanganyana, kila mmoja aende China akatafute uchafu wake alete Tanzania. Lini tutazalisha? Mfumo mbovu, viongozi wabovu, taifa bovu. We need to change this. Lazima tubadilishe hii. Marekani na Iran haijaisha mpaka iishi. Tuelimike, tusiwe wasomi.